Ndugu wananchi wenzangu, kwa mujibu wa watoa huduma wanaodhibitiwa na EWURA kama Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga, wana wajibu sasa wa kutoa taarifa sahihi za utendaji wao kwa wateja wao na kwa EWURA, na jukumu lao la msingi ni kutoa huduma bora. Pamoja na wajibu huo, watoa huduma wana haki zao za msingi, ikiwa ni pamoja na kupata mrejesho au marejesho ya mitaji yao ili waweze kuwekeza zaidi katika miundombinu na mambo mengine, ili huduma kama za maji safi na usafi wa mazingira ziwe endelevu na pia kuwafikia wananchi wengi zaidi. Kama nilivyosema hapo awali, taftishi hii ya leo ni miongoni mwa juhudi za serikali na EWURA kwa pamoja katika kushirikiana wadau na kupata maoni yao kuhusu huduma zinazotolewa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga. Ni mipango itakayowasilishwa mbele yenu katika sekta hii muhimu ya huduma za maji na usafi wa mazingira. Tukumbuke kwamba sisi ndio watumiaji wa huduma hizo na sisi ndio wenye maoni kuhusiana na ubora wa huduma tunazozipata na changamoto mbalimbali zinazoendana na upatikanaji wa huduma hizo. Hivyo ni wajibu wetu kuisaidia mamlaka yetu kwa namna yote ile ili kuendelee kunufaika na huduma zao. Kushindwa kutoa huduma kwa mamlaka yetu ni kukosa huduma hii ambayo ni muhimu ya kutoa utoaji wa maji safi na usafi wa mazingira katika mji wetu. Ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kuombeni sana tuwe makini, tujenge hoja, tushiriki kwa nia njema kabisa, tutoe maoni yetu bila upendeleo wowote, tukiwa na dhamira ya kuhakikisha kuwa mizania kati ya watumiaji huduma za maji safi na usafi wa mazingira, Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Shinyanga na taifa linafikia malengo yake ya upatikanaji huduma hizo kwa watu wengi zaidi na ubora unaokidhi viwango.
Ndugu mgeni rasmi, mkutano huu ni sehemu ya uchunguzi unaofanywa na EWURA kupata maoni ya wadau wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira kabla ya kutoa maamuzi kuhusu maombi ambayo yameletwa kwetu na SHUWASA wakitaka kurekebisha bei zao za maji safi na usafi wa mazingira. Kimsingi mkutano huu ni wenu Wanashinyanga. Sisi EWURA matumaini yetu ni kuwa maoni yenu katika mkutano huu yatatusaidia katika maamuzi ya haki kuhusiana na maombi ya Mamlaka ya Maji Shinyanga. Ndugu mgeni rasmi, taratibu zinataka mamlaka za maji nchi nzima kufanya mapitio ya gharama zake kila baada ya miaka 3 ili kubaini kuwa ikiwa bei hizo zinazotozwa zinawezesha utoaji wa huduma ya maji bora huku maslahi ya wateja na wadau yakizingatiwa. Hivyo katika maombi haya SHUWASA ya kufanya marekebisho ya bei tunategemea ziwe kwa miaka 3 ambayo itakuwa mwaka 2023 24 hadi 25 26.
Sasa kwa nini sasa tumeomba kufanya marekebisho ya bei? Sababu zilizofanya tuombe, sababu ya kwanza ni kuisha kwa muda wa matumizi wa bei za maji safi za awali. Hizi bei zilitakiwa ziishe mwezi Juni 2021, ndio huo muda wake wa mwisho wa kutumia. Lakini sasa hivi tunazungumza tuko mwezi Agosti mwaka 2023. Kwa hiyo tulishakwenda mwaka wa fedha wa 21 22 na tushaenda mwaka wa fedha wa 22 23, miaka miwili. Mnaweza mkaona ni muda mrefu. Lakini sasa Sababu nyingine ni kuongezeka kwa bei ya kununua maji ya jumla kutoka SHUWASA. Hii pia ni sababu nyingine ambayo imesababisha tuombe na sisi kufanya marekebisho ya bei. Sababu ya tatu ni kuongezeka kwa eneo la utoaji huduma. Hii imeongeza gharama kwa mamlaka. Haya maeneo ya pembezoni kwa kata, kwa mfano hizo za maeneo kama nikisema Mwamalili Seseko, nikisema maeneo kama Ihapa, nikisema maeneo kama Mwagala, nikisema maeneo kama Mwamashele, yote tunatakiwa tuyafikie. Kwa hiyo yanaongeza gharama za uendeshaji. Lakini pia tuna maeneo kama Tinde, tuna eneo kama Didia, tuna eneo kama Isamagazi. Kule inatakiwa tuweke ofisi, tunatakiwa tuweke watumishi. Kwa hiyo imeongeza pia gharama za uendeshaji. Lakini pia kule tumekuta miundombinu mingine sio mizuri, tunatakiwa tufanye matengenezo makubwa ili huduma iwe ya kuaminika. Kwa hivyo vyote vinaongeza gharama za uendeshaji. Lakini pia uwepo wa kodi na ushuru wa aina mbalimbali. Kwa mfano sisi tunatoa huduma lakini tunatakiwa tulipe kodi ya ongezeko la thamani kwa maana ya VAT, lakini pia na kodi nyinginezo kama zinazofahamika kama ushuru wa mbalimbali ambao tunatakiwa tulipe manispaa, lakini katika taasisi nyingine. Lakini pia sababu nyingine ni kupanda kwa gharama za uendeshaji kutokana na kupanda kwa bei, kwa mfano madawa ya kutibu maji, vifaa vya matengenezo, vifaa vya maunganisho mapya, vipuri vya aina mbalimbali, lakini pia hata mafuta kuendeshea mitambo kama petroli na diesel, pamoja na bidhaa na huduma mbalimbali. Hivi vyote gharama zake zimeongezeka na zinatupelekea sisi sasa tukaombe.